Uzima.
Neno, nalipenda neno lenye
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Cheza, chezea Yesu, chezea Yesu. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amua wewe leo utamtumikia nani? Tumikia Bwana, amua wewe leo utamtumikia. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagua wewe leo utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo utamtumikia nani?
Oh, amua wewe leo utamtumikia nani? Karibu, karibu, karibu.
Amua wewe leo utamtumikia.
Oh, amua wewe leo.
Utamtumikia nani? Amua wewe leo utamtumikia.
Wewe sasa kula mziki wa Yesu Kristo wewe. Mahali ulipo kula mziki. Yes. Yesu anaokoa. Yesu anaponya. Ukimkubali ana uzima. Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima Baba.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ananipenda wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Wa uzima, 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 wa uzima.
Wa milele, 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 wa milele.
Oh, kula mziki wa Yesu. Yesu ni wa uzima kwa wale wampendao. Yeye alikuja kwa wale wanyonge awape uzima. Alikuja kwa wale wenye dhambi wakapata kuokolewa. Alikuja kwa walevi wakapata kuokolewa. Mkubali Yesu jioni ya leo ukapate kuokolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Watu wa Sagala na wasalimu katika jina la Yesu. Yesu ni mwema. Yesu ni mwaminifu.
Ndio.
Maana yeye ndiye aliyetoa uhai wake ni kwa ajili ya dunia nzima.
Ndio Yesu.
Atakayemwamini Yesu Kristo akapate kuokolewa na uzima.
Amina.
Hakuna mwanadamu yeyote atakayepitia kwa Mungu isipokupitia kwa njia ya Yesu Kristo.
Amina.
Maana yeye ndiye njia, maana yeye ndiye kweli, na maana yeye ndiye uzima.
Amina.
Ukimkubali yeye, jioni ya leo uzima uko nao.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunahitaji wapendwa wa Sagala, mkapate kufunguliwa na neno la Yesu Kristo. Maana yeye anawapenda na maana yeye anawajali. Na jioni ya leo ndio tuko hapa tukilihubiri neno la Yesu Kristo.
Amina.
Neno lililo safi halijagoshiwa, maana tunataka pia nyinyi mkuwe katika njia ya Yesu Kristo. Ninataka tu tujifunze ujumbe kwa kifupi kutoka katika vifungo vya kidini, vya kimila na vya kitamaduni, ili tukatembee katika njia ya Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yohana 1, Yohana 3:16 inasema nini? Msomaji, twende kwa haraka. Nasema tutoke katika vifungo vya kimila, vya kidini na vya kitamaduni, tufuate njia ya Yesu Kristo tukapate kuokolewa Tuupate uzima wa milele. Inasema nini mtumishi?
Kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16.
Ndiyo.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.
Watu wa Sagala, jioni ya leo nimemletea habari njema, habari njema za Yesu Kristo. Yeye aliupenda ulimwengu hata akautoa uhai wake, ni kwa sababu ya dunia yote, hata watu wa Sagala, hata watu vijana ambao mnasoma, mkapate kuokolewa, hatimaye muupate uzima wa milele.
Amina. Amina.
Pigia Yesu makofi. Hakuja kwa Wakristo, hakuja kwa Wasabato, hakuja kwa Wakatoliki, hakuja kwa Waislamu, bali alikuja kwa ulimwengu mzima.
Amina.
Atakayempokea, hata watu wa Sagala, mnaposikia sauti hii, mkikubali hii sauti, maana sauti hii si yangu, sauti hii ni ya Mwenyezi Mungu. Mkiisikia hakika mtaokolewa.
Haleluya. Haleluya.
Pigia Yesu makofi.
Amina.
Na unapodharau sauti hii, ninaamini siku hiyo ya hukumu utakapochukuliwa roho yako ikienda mbinguni, sauti hii itakujilia huko.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninahitaji utoke katika vifungo vya kimila, kidini na kitamaduni, uingie katika njia ya Yesu Kristo upate kuokolewa. Haleluya.
Amina.
Nisomee Yeremia 1:9 na 10. Haleluya. Twende kwa haraka msomaji. Ninalo neno la muhimu siku ya leo, neno la kukutia wewe pumzi ya uzima. Pengine umefungwa katika vifungo vya kitamaduni, pengine umefungwa katika vifungo vya dini, pengine useme mimi ni Mwangilikani, mimi useme ni MSDA, pengine useme mimi ni Mkatoliki. Yesu hakuja kwa Wakatoliki, Yesu hakuja kwa Waislamu, Yesu hakuja kwa Waanglikani peke yake, alikuja kwa watu wote duniani.
Amina.
Watakaomkubali awape uzima. Miongoni mwao wakiwa hata walevi, wakiwa hata wachawi, wakiwa hata waganga, wakiwa hata wazinzi, watakaposikia sauti hii basi wataokolewa.
Ndio. Ndio. Haleluya.
Toka katika vifungo.
Amina.
Soma msomaji,
Yeremia mlango wa 1 mstari wa 9.
inasema nini?
Inasema hivi: ndipo Bwana akaunyosha mkono wake
Ndiyo, ndipo Bwana akaunyosha mkono wake akanigusa kinywa changu.
akaniguza kinywa changu.
Hichi kinywa kinachonena jioni ya leo kimetiwa pumzi na Yesu Kristo ili kuwaletea habari njema watu wa Sagala mkapate kuokolewa.
Amina.
Nenda hapo, teremka msomaji.
Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Bwana akanambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako.
Naam, angalia, nimekuweka leo
Naam, angalia, nimekuweka wewe juu juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amina.
Bwana amenitia pumzi ya neno lake kinywani mwangu kunena na watu wa Sagala.
Amina.
Pengine umefungwa katika vifungo vya hivyo dini, pengine umefungwa katika vifungo vya uzinzi, pengine umefungwa katika vifungo vya marembo, pengine umefungwa katika vifungo vya maganga.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini jioni ya leo hiyo misingi nitaibomoa kwa jina la Yesu, nitaibomoa kwa jina la Yesu, ninaibomoa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na nikupande neno la uzima, nipande neno la uhai, nipande neno la wokovu, nipande neno la ujasiri, ukapate kuokolewa, hatimaye urithi uzima wa milele.
Ndio. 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 Amina.
Pigia Yesu makofi.
Haleluya. Amina.
Watu wa Sagala, Yesu anawapenda, Yesu anawajali. Mumefungwa vifungo vya kidini. Mimi ni Mwangilikani, mimi ni MSDA, mimi ni Mkatoliki. Haleluya!
Amina.
Toka katika hicho kifungo,
Amina.
toka katika hicho kifungo, kubali Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina.
Umefungwa katika vifungo vya uzinzi, umefungwa katika vifungo vya ulevi, umefungwa katika vifungo vya usherati na madawa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninataka hiyo misingi leo nitaibomoa, nitaibomoa kwa jina la Yesu.
Amina. Jina la Yesu.
Haleluya!
Amina.
Ili nipande neno la Yesu Kristo upate uzima kwa urithi uzima wa milele.
Amina. Haleluya.
Pigia Yesu makofi.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yes. Yesu alikuja kwa walevi, autoe ulevi ukapate kuokolewa.
Amina. Ndio.
Maana mwenye afya hahitaji nini?
Tabibu.
Tabibu.
Amina.
Lakini yule ambaye amefungwa pale anahitaji tabibu akapate kuokolewa.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Haleluya.
Watu wa Sagala, hata mmefungika, tusihubiri neno la Mungu huku.
Amina.
Utaokolewa na nini wewe mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe mwanadamu uliye hai sahi, kama unakataa neno la Mungu, basi utaokolewa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amina.
Sikia hii sauti.
Amina.
Unapokataa neno la Mungu, muulize yule aliyekuwa zamani anaitwa Sauli.
Ndio.
Alikutana na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Yesu Kristo, akapofushwa.
Ndio. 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 Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe unayepinga neno la Mungu, wewe unayedharau neno la Mungu, mahali ulipo unaposikia hii sauti, shauri yako kipuzilia.
Ndio. Ndio. Amina.
Maana lile jambo lililomfanya Sauli apofushwe, pia wewe ukidharau utapofushwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Sitaki upofushwe, nimekuja bomoa hiyo misingi ya kupofushwa.
Bomoa.
Haleluya.
Amina, amina.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ananipenda wa uzima Baba.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
E wa uzima, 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 e wa uzima.
Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Piga breki kidogo hebu.
Amina.
Nataka mpate kuokolewa na ile neno la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Hebu nisomee Mathayo 7 mstari ule wa 24. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende haraka hapo mpaka 27.
Naam, mtasoma kwa uwezo wa Yesu.
Alafu mwingine wa Efeso 2:20.
Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24.
Ndio.
Nasema hivi: basi kila asikiaye haya
Naam. Basi kila asikiaye haya maneno haya
maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya
atafananishwa na mtu yule mwenye akili aliyejenga
atafananishwa na mtu yule mwenye akili aliyejenga
nyumba yake juu ya mwamba.
nyumba yake juu ya mwamba.
Mstari wa 25.
Wewe unaposikia hili neno basi na kulitii na kulitenda, utajengwa katika msingi ulio imara.
Naam. Ndio. Ndio.
Msingi huu ni wa Yesu Kristo.
Ndio.
Shuka chini.
Mvua ikanyesha,
Mvua ikanyesha,
mafuriko yakaja,
mafuriko yakaja,
pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa ndani ya mwamba Yesu Kristo.
Haleluya.
Unapojengeka msingi wako katika Yesu Kristo, hakika wewe ni msingi imara.
Amina.
Hata ukipigwa namna hii, wewe utatingishika, lakini hutaanguka. Hata ukisukumwa namna hii, wewe umesimama na Yesu Kristo.
Ndio.
Wewe hata ukitukanwa, hata wewe utasimama katika Kristo.
Ndio. Ndio.
Hata mkitukataza tusihubiri, lakini sisi tutahubiri.
Ndio. Ndio.
Hata mkitukataza tusinene, sisi tutanena, kwa sababu neno la Mungu halifungwi.
Ndio. Ndio. Haleluya. Mstari wa 26.
Ndio, na kila asikiaye haya ndio asiyafanye.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa
Wewe unapodharau sauti hii, utafananishwa
ndio na mtu mpumbavu aliyejenga yake juu ya mchanga.
na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo ikavuma.
Mvua ikanyesha, wewe unaenda na mafuriko. Mahali ulipo utaenda na mafuriko.
Ndio.
Tosha tu mtumishi.
Amina. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa Sagala, sikia sauti hii.
Amina.
Ukiidharau sauti hii, inasema neno, utaonekana mjinga, na dhoruba ikija ikinyesha mvua, utasombwa na mafuriko wewe, na sehemu yako ni jehanamu.
Amina. Ndio. Ndio. Haleluya. Amina.
Lakini sikuhukumu, napenda urithi uzima wa milele. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Utoke katika hivyo vifungo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huo udini wako hautakupeleka mbinguni. USDA wako hautakupeleka mbinguni.
Ndio.
Ukatoliki wako hautakupeleka mbinguni.
Ndio.
Sikia neno la Yesu Kristo, utende neno la Yesu Kristo, utende mapenzi ya Mungu, hatimaye uone uzima wa milele.
Haleluya. Ndio, ndio. Haleluya. Kwa jina la Yesu.
Unapotenda mapenzi ya Mungu, unajengeka katika msingi ulio imara.
Ndio.
Hata magonjwa hayatakupata, na hata yakikupata wewe utasimama imara, utasimama imara na Yesu.
Ndio. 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 Jina la Yesu.
Mithali 3 mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia tu hapo. 3 mstari ule wa 5 mpaka 8 inasema nini?
Mithali 3 mstari wa 5 inasema hivi: tumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Ndio, naam, inasema nini? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Ndio.
Mstari wa 6, katika njia zako zote
Mstari wa 6, katika njia zako zote we mtu wa Sagala, mkiri Yesu Kristo, naye atayanyosha mapito yako.
mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mstari wa 7, usiwe mwenye hekima
Mstari wa 7, usiwe mwenye hekima machoni pako, ndio, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mstari wa 8.
Wacha uzinzi, wacha ulevi, wacha maganga, wacha USDA, wacha Ukatoliki, muone Yesu Kristo akuonyeshe njia yake ya uzima.
Amina. Ndio. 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 Amina.
8 inasema nini?
Mstari wa 8, itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako.
Ndio, itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako.
Mstari wa 8.
Unaposikia neno hili la leo, ewe mtu wa Sagala, ewe mtu wa Taita, ewe mtu wa mtaa huu, neno hili litakuwa uzima ndani yako na hata afya ndani ya mifupa yako.
Haleluya. Ndio. Amina. Ndio. Ndio.
Kumbe kumcha Bwana kuna afya.
Haleluya.
Amina.
Kumcha Bwana kuna afya. Piga kakora sika moja.
Amina.
Haya, piga makofi kwa Yesu. Twende. Inua, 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 tawala, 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 takasa, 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 shangwe na vigelegele. Kula mziki sasa.
Haleluya.
Baba yangu unastahili sifa. Bwana wangu unastahili sifa. Unastahili sifa, unastahili sifa. Unastahili sifa, unastahili Baba. Unastahili sifa, unastahili Baba. Kula mziki wewe. Haya, twende.
Haleluya.
Kula mziki wa Yesu.
Kula mziki wa Yesu.
Unamkubali Yesu Kristo. Yes. Unastahili sifa, unastahili Baba. Unastahili sifa, unastahili sifa. Unastahili sifa, unastahili Baba. 1, 2, 3, 4. Yesu Kristo anastahili sifa. Ninaamini mtatoka katika vifungo vya kidini na vya kimila, muokolewe na neno la Yesu Kristo, mupate uzima wa milele.
Haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Maana Yesu Kristo alikuja kwa wale wanyonge, wale ambao wamelemewa na mizigo, wale ambao wana dhambi.
Ndio. Ndio.
Leo hii utakapoacha hiyo dhambi ya uzinzi, wewe utamuona Yesu Kristo.
Ndio.
Wewe utakapoacha dhambi ya uvutaji sigara, wewe utaupata uzima.
Haleluya. Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama una afya, basi yeye anaenda kwa mwingine.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Akauliza watu, unataka nini wewe mwanadamu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jioni hii ya leo, wewe mtu wa Sagala unayesikia sauti hii, unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Kubali hii sauti upate uzima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.